Mimi nashangaa serikali nasema panda miti, watu wengine wanakuja kukata miti kuangusha kiholela. Kama ingekuwa imepimwa ijulikane miti gani iko kwa njia hiyo, ingeangushwa kitaratibu, na ingine ile hakushikwa na njia ibaki, sikukataa.
Nashangaa sana, tumepigwa na butwaa sana kuona ya kwamba watu wanaweza organize wakuje waangushe miti kiholela na hakuna mtu ambaye amekataa. Sisi tunataka legal process kwa sababu kuna ofisi ambazo zinatoa njia mwafaka, njia thabiti ya kufanya kazi ambazo zinastahili.
Watu over 100 ndio wakakuja wakakata miti zangu, wakaangushia chai yangu, chai imeharibika.
Viongozi wakikosa kufuata sheria, wananchi watafuataje sheria? Wanaorganize vijana wadogo ambao hata hawajapata kazi, hawajaoa, wanakuja kukata miti ovyo ovyo hapa na kuangushia chai, hawajali ya kwamba wakati huu tuko na ugumu wa uchumi.
So mimi nalaumu kitengo cha administration kutoka ACC, chief, assistant chief na mzee wa mitaa ambaye alisimamia hii maneno ifanyike.
Sasa nashangaa kabisa, ukiona kweli chai inaharibu kabisa.
Tunaomba sheria ichukuliwe kikamilifu, kuanzia wale wenye walikuwa wanapanga mpaka tunaomba mpaka kwa ofisi ya DCI pia waingilie kati.
Ministry of Lands wako ready kukuja, na mimi naomba watumie sheria, waje watoe njia yao, njia ya serikali kwa njia mzuri.